Hi my lovelies, guys, nimerudi tena kuwachanua kama kawa. Kama unakuja Gulf country, especially in Saudi Arabia, me I normally talk about Saudi Arabia most of the time because I have experience and yeah, lazima niwachanue. I have to comp you guys, eh? So mimi nimekuja hapa siku ya leo niwachanue wale wenye wanakuja Gulf countries, Saudi Arabia. So kama unataka uchaguliwe haraka, remember kama ni Saudi Arabia, before ukuje Saudi Arabia, kama ni first time yako kutravel, eh? Lazima utaenda training. Training itakuteka either 3 month, 3 weeks ama 1 month. So guys, kuna picha mnaendanga kupigwa inaitwa official letter. Guys, I have a leakage for you. Ukitaka upate boss haraka haraka. Kuna watu wananipigia simu wananiambia, "Hey, Ivano, mi nimekaa sana nyumbani, nimeshamaliza training, nikaenda medical, sijawahi itwa, nimekaa 3 months, nimekaa 1 year, sijawahi pata boss sponsor, eh?" Sasa that is why I'm here today. Ukienda kupigwa hiyo picha ya official, eh? Inaitwa official letter. Hakikisha umesmile. Umesmile, kanywele kako umekapanga vizuri, kama ni brown tie, eh? Pitisha brown tie, eh? Nguo usijali, nguo huwa tunavalishwa zingine za official. Naelewa? So, nguo isikujalishe wewe. Mi niko hapa kuwachanua. Wewe hakikisha nywele yako umeichana ikachanika, ukashika hapa nyuma, alafu ukaangusha kengine hapa, yani ukae slay queen, eh? Lakini usiapply makeup, hapana. We achana na makeup. Juu boss ataona we ni mtu wa makeup, achana na makeup, we tengeneza tu nywele peke yake, eh? Usieke nywele za red, za blue, za whatever, hapana, kuwa tu mtu official. Alafu kitu ingine ukitaka upate boss haraka haraka Saudi Arabia, ile kitu hakikisha wewe, lakini unajua vitu zingine nikisema guys, it's the reality, lakini sio reality kabisa kabisa. Acheni tu niwachanue na msikasirike, si ndio? Hawa Waarabu hawapendangi mtu mnono, hawapendangi mtu mnono, wanapendanga maybe 55 kilograms to 77 ama 78 kilograms ama 80, tuseme 55 to 80 kilograms. Mimi niko hapa kuwachanua, hizi ni vitu najua. Mi huwa tunaongea na Waarabu huku vile mnaonanga hivyo. We usijali, tunaongeanga na wao lini. We wacha. We wacha, wachana na hizo story. Tumemaliza mambo ya kilograms. Yaani Waarabu wanatakanga kamtu ka flexible. Kamtu ka flexible, yani kama ukikaambia kapande kule juu kakianguka akataumia, eh? We wacheni hizo, wacheni hizo, wacha, wacha. Ngojeni niwaelezee hizi vitu. Aya, hawa watu wanatakanga yani mtu anajua Kiingereza yani. Lakini nikiwaambia vitu zingine msinitusi, msinitusi. Juu guys, hakuna vile unaweza kuja kwa Mwarabu for the first time. Yaani wako wenye hawakuwa hata wanajua Kiingereza lakini wako Gulf countries. Yaani nasema ukitaka kuchaguliwa haraka haraka guys. Na msinichukie please. Nimesema hizi vitu nataja hapa lakini msinichukie, si ndio? Tunaenda tu moja kwa moja. Aya, kitu ingine yenye naweza sema ni kama uko medical, ni about medical. Kama you are medically fit, eh? Yani you are physically fit. Hizo vitu zenye nimesema, yani ukuwe mtu flexible, eh? Mtu flexible, yani mtu mwenye medically fit, physical fit, physically fit yani. Alafu guys, kitu ingine ni about marital status, eh? Wakati ambao unaandika CV yako ama maybe wakati ambao documents zako zinatumwa kwa Mwarabu, unajua wakati ambao unapigwa hiyo picha, hiyo picha yako ya official picha yenye inafanyanga wewe uchaguliwe, after umepigwa hiyo picha huwa inatumwa huku Saudi Arabia, all the way from Kenya to Saudi Arabia, inatumwa na internet, inakuja kwa kompyuta. Ikifika hapa kwa kompyuta, Mwarabu anaitwa, wanakuanga Wakenya wengi wenye wamevaa tu official.
Official wenye wako and, na this is why nilianza na about completion. Yani smile, unapiga smile wakati ambao unapigwa hiyo picha web, hata kama umelipa tax mpaka ukachoka, we piga smile, piga smile hata kama umekaa miezi ngapi kama hujakula, piga smile utapata boss haraka haraka, eh? Piga smile ukipigwa hiyo picha. So hiyo picha itatumwa hapa Saudi Arabia kwa kompyuta. Mwarabu anapokuja kwa hiyo ofisi atafute kadama, ataambiwa kuja. Tali ina garib, come here, come here close to me, come near me, come near me. Ataonyeshwa tu kompyuta. Kompyuta itakuwa imejazwa Wakenya wengi wenye wamevaa uniform, yani official, eh? Atasema, ah, mi nataka aka kenye kame smile. Aka akatakuwa kanakasirika bure. Mi nataka aka kenye kame smile, eh? Alafu wakati ambao, remember, marital status is very important here. Hata kama wakati ambao marital status mimi huwa inanichanganya, nataka mnisaidie. Kwa sababu hiyo sijawahi jua. Mimi huwa nawaambia vitu zingine pia nyinyi mnanisaidia vile mimi huwa nawasaidia, si ndio? Juu mimi sijawahi jua about marital status, lakini wacha tuvuke hiyo twende kwa age. Age Waarabu wanaangalianga sana sana kama uko between 21 to 39 years. Ni 39? Yeah. Ni 39 ama ni 41 ama ni 42 ama ni 43. Tuseme tu 21 years to 40 years. And if I'm not, I'm wrong guys, mtanikosoa hapa kwa comment section. No one is perfect in this life, man. Eh? Sisi wote tuko hapa tuchanuane. Hii channel si yangu, ni yetu. Eh? Ah, wewe wachaneni na hiyo story. Wewe comment hapo kwa comment section. Najua hii kitu itawaletea nini mingi sana. Najua mtabishania hapo kwa comment section. Lakini wewe andika tu yako hapa chini. Andika yako hapa chini wewe. Wewe wacha. Wacha, wacha, wachana na hiyo, wacha twende kwa nini? Wacha kutwende kwa nini marital status. Ah, tulikuwa tunaongelelea ya marital status. Gojeni, goja kidogo. Unafaa kusema you are married ama unafaa kusema uko single? Ah, mi nimechanganyikiwa. Juu ukiambia Waarabu uko single, watafikiria aka katakuwa kanasumbua kwa sababu kako single katamaliza miaka 2 vizuri. Ah, bado ukiambia Mwarabu uko married, Mwarabu atakuwa anasema kama huyu ako married hatakuwa anashinda akisumbua sumbua. Ah, huyu haezi ninyang'anya bwana. Ah, kama ako married haezi ninyang'anya bwana. Ah, hebu kommentini hapa kwa comment section tumalize hii kitu haraka haraka. Ah, wewe ni wewe. Hmm? Ni wewe nakwambia ucomment hapa kwa comment section. Uniambie tunafaa. Unajua vitu zingine mimi siwezi wadanganya. Mi nawaambianga zile zenye najua. Zenye sijui siwezi waambia. Juu mimi sijui unafaa kusema uko single ama uko married. Uko na watoto ama uko na watoto. Lakini mimi nilisema niko na watoto wangapi? Nilisema niko na matriplet watatu na ka kengine kadogo. Aimi msinichukiange. Ah, we mi nilisema hivyo. Ai, mi nilisema hivyo, sasa ningedu. Si mimi nilisema hivyo. Ai, kiende tu vile kitaenda. Hebu kujeni, wewe fanyeni hivi. Kujeni tusome comment hapa kwa comment section. Na hata mimi kama kuna mahali nimeongea vibaya, naomba mnisamehe. Kama ile yenye nimesema mtu anafaa kwenda Gulf, yani mtu mwenye sio, yani Waarabu wanapenda watu wenye wako flexible. Yani kamtu tu kadogo kama mimi, kamtu kadogo tu kama si mnaona, eh? Yaani kamtu kadogo tu kama mimi, si ndio? Yaani kamtu kenye sio duba, sio mtu munono, eh? Lakini sijui, msinichukie, msinichukie, mi nawaambia tu. Nilikuwa nawapea tips za wale watu wako training. In fact, hii video ni ya wenye wako girl, wenye wako Kenya, hawajawahi travel. Nilikuwa nawaambia vile wanafaa wakienda kupigwa hiyo official picha, vile wanafaa kusmile, hmm? Kama Wakikuja huku vile wanafaa waende gym, kama mtu ni mnono upate ako na kabodi kengine, eh? Vile wanafaa kushika nywele, eh? Yani lazima tuwachanue, lazima tuwachanue ndio wapate boss haraka haraka. Maisha Kenya imewaka, eh? Na guys, usiwahi saidia ati ndio uonekane we ni mzuri ama we ni nini. Hapana, saidia ukiendanga zako. We saidia ukiendanga zako, usiwahi taka kusaidia. Kama uko na agent mzuri, we connect watu, Mungu atakulipa baadaye. Usiitikie ulipwe na agent, hapana. Wacha watu waende wafanye kazi majuu, wenye watakwambia wataki wataenda kuwekwa kwa freezer, wachana na wao waendelee na kukaa Kenya. Ah, pia Kenya kuna kazi, we wacha. Ah, na nyinyi msubscribe. Sasa nitakuwa nashindia nikiwa kila saa kila saa mimi nakuja hapa na wachanua, tunafanya show na watu wanawachanua, alafu hamtaki kusubscribe. Eh, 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 eh. By the way guys, tumebakisha 30 subscribers. Eh, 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 eh. Yaani tukifika tu 100, eh? Mungu anisaidie nikikuwa mzima, nitawaitia bash. Eh, lazima tufanye bash ya 100K subscribers, eh? Na tukue na giveaway. Lazima tutakuwa na giveaway maze. Ah, we wacha story zako. Eh, eh, eh. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you again when I meet you again. Bye bye, guys. Please subscribe, share, like, and turn on the notification bell in case you are coming in Saudi Arabia or in any Gulf countries. We wish you all the best, journey mercies, and we are here for you. Bye bye, guys. Mwah!